Hii ni CHUM TV Online. Furaha Kiganjani.
Zanzibar ikiwa ipo katika kumbukumbu ya miaka 53 ya marehemu Mzee Abeid Amani Karume ambaye alikuwa ni rais wa kwanza wa Zanzibar. Leo hii viongozi na wananchi mbalimbali wamehudhuria katika dua maalum ambayo kufanyika kila mwaka ifikapo Aprili 7. Hapa baadhi ya wananchi waliofika katika dua hiyo wamemwelezea marehemu alivyokuwa wakati wa uhai wake. Hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Jina langu ni Subira Salum.
Mimi marehemu namkumbuka mpaka kifo chake. Wakati mwaka 72 mimi nilikuwa nasoma form 2, narudi kunako kupiga type, nikapita nikakuta kadhia hiyo. Kwa hivyo hapo nilipokuwa nasoma skuli, mimi nilikuwa nikimsomea risala marehemu, na picha zangu ziko kwa Mama Shadia mpaka hii leo. Kwa hivyo mimi namjua na namthamini na namwenzi. Ndio maana ukaniona kila siku ya kama leo nahudhuria, kwa sababu ninakumbuka fadhila zake. Atamjaza Mwenyezi Mungu peke yake. Jana nawaambia wasichoke kuwaenzi wazee wetu ambao ndio waliotuletea matunda ya mapinduzi ambayo sasa hivi tunafaidika, tumesoma, hospitali ziko bure na mengi mengineyo.
Wakati mzee Karume anafanya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, katika vitu vinne alivyozizungumzia, alizungumzia nyumba za maendeleo, kwamba wananchi wake anataka wakae katika makazi mazuri, na zilijengwa nyumba za maendeleo za Michezani, Kilimani, kila sehemu, Chaani kule. Lakini tunamuona Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameendeleza dhamira ile ile ya mzee Karume, na tunamuona Dr. Mwinyi ni kama kijana, na sisi vijana tunajisikia fahari sana kwamba tunaendelea kuenzi dhamira ya mzee wetu Karume kwa vitendo. Zimejengwa nyumba zile pale za kwa Mchina. Ile ilikuwa ni dhamira na ilikuwa ni manifesto ya Afro Shirazi Party. Vitu wangu kwa vijana, kwanza cha msingi tunatakiwa tusome historia ya nchi yetu. Tumeona vijana wengi tuna gepu kubwa la uzalendo, yani hatujui historia ya mzee wetu Karume. Tumekuja hapa kusoma dua, lakini hapa tunawakuta wengi ni wazee, vijana ni wachache. Ili tuwe na taifa imara na taifa endelevu, ni lazima kama vijana tujue tulipotoka na tumjue vizuri, tumsome vizuri mzee Karume alifanya nini. Tunamwona mzee Karume alisoma, alifika sijui darasa la 3, lakini alianza kujishughulisha na harakati za kiuchumi akiwa mdogo tu. Itabidi kama vijana ni kuhakikisha kwanza tunaisoma historia ya nchi yetu vizuri, lakini pia tunamsoma mzee Karume ili tujue tulipotoka na tunapokwenda.
Mzee wetu huyu mimi namfahamu kwa mambo mazuri aliyoyafanya tangu enzi hizo tulivyoanza kupindua nchi hii, na mambo mazuri manake hatutoweza kuyasahau. Tangu mwanzo tumeyaona na yanaendelezwa na tunazidi kuendeleza, na naomba kutoa ushauri na watoto vizazi vyetu tuwafahamishe yatukuze mambo mazuri aliyoyafanya.
Uchumi wa buluu umeanza enzi ya mheshimiwa mwenyewe marehemu ambaye leo tumekuja kumwombea dua hapa, na Mwenyezi Mungu amfutie dhambi na ampeleke katika pepo. Kaianza yeye na mwisho anamalizia huyu mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu naye amzidishie kheri, aendeleze vizuri, na inshallah kheri ataiendeleza vizuri mpaka itakapofikia hapo tena yeye atakapotoka ataingia tena mwingine ataendeleza vile vile, kwa sababu yeye mheshimiwa ambaye marehemu Abedi Amani Karume alitusaidia sana katika Zanzibar na kutusaidia wananchi wote, na bado inaendelea mambo hayo hayo. Na huyu mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi naye ameyashikilia yale yale. Tunataka Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia kheri na awazidishie baraka na wafutie dhambi zote, kama kuna matatizo, kama kuna hasada, Mwenyezi Mungu atawazidishia kheri na nchi itakuwa katika hali nzuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.